Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV Handeni DC, leo hii tuko ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kumkonga, na lengo hasa kubwa lililotufanya tufike hapa ni kuja kuona namna walimu wanavyojengewa uwezo kuhusiana na namna kubainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum huko mashuleni kwao. Kwa kwanza tupo na washiriki, lakini tutakuwa na wageni kutoka mradi wa Shule Bora ambao unawezesha mafunzo haya mpaka leo tunafika kwenye ngazi ya chini kabisa, ambao tumeanzia ngazi ya wilaya lakini tunakwenda mpaka ngazi ya chini kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walimu wajengewa uwezo namna kubainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum ili nao waweze kupata elimu sawa na wale ambao hawana mahitaji maalum. Na mafunzo haya yatakuwa yanahusisha walimu wakuu wa shule mbalimbali, lakini na maafisa kutoka halmashauri pamoja na walimu wa kawaida ambao wanadili na wanafunzi kule madarasani. Kumbuka upo na TRC Mzundu TV ambao tumekuja tumekuletea matangazo live kutoka viwanja hivi vya shule ya msingi Kumkonga. Ambatana nami sambamba, twende tukajionee kupitia wawezeshaji walioko madarasani ambao wanazungumza na walimu.
Nina mpira wangu, nina mpira wangu, nauweka kichwani, nauweka kichwani, nauweka begani, nauweka begani, nauweka tumboni, nauweka tumboni, nauchezea, nauchezea. Nina mpira wangu, nina mpira wangu, nina mpira wangu, nauweka kichwani, nauweka kichwani, nauweka begani, nauweka kifuani, nauweka kiunoni, nauchezea. Nina mpira wangu, nauweka kichwani, nauweka kichwani, nauweka begani, nauweka begani, nauweka kiunoni, nauchezea, nauchezea. Kwetu watoto wale tutawabainishaje? Ndio tunaanza ubainishaji wa namna hiyo, kwamba unapomuona wewe unafundisha, mwalimu unafundisha, lakini unaona yule mtoto anapata shida, wakati unaandika ubaoni anafinyafinya macho, anatafuta namna ya kupata maandishi ili aweze kupata, lakini anapata changamoto ya kufinyafinya macho. Moja kwa moja tunajua kabisa kwamba huyu ana uhitaji wa miwani ya giza au anahitaji mwanga wa wastani, kofia, mwavuli. Hawa ni moja kwa moja tunaenda kwa wale wenye ulemavu wa ngozi, wale maalbino ndio wanakuwa na changamoto hizi.
Ongezea mwezeshaji.
Karibu.
Asante, asante sana wawezeshaji, mmeweza kutuweka wazi hasa katika hatua hii ya mwanzo ambayo ndo tunaanza. Lakini tulikuwa na wenzetu ambao tulikuwa nao, tulipaswa tuwe na wenyeviti wa kamati ya shule, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata na wa vijiji. Mtendaji wa kata ameniambia na dharura, lakini tuna mwenyekiti wa kijiji huko Mkonga. Ni kwa nini uko hapa? Ni kwa sababu wewe uko kwenye jamii. Hizi changamoto sio kwamba zinatokea shuleni tu, kwa sababu mtoto mwingine anazaliwa na hiyo hali. Kwa sasa, kwa sababu wewe unakaa na jamii, ni mwingine anaweza akakwambia bwana, mtoto wangu ana hali kama hii kama hii. Kwa hiyo ni rahisi wewe kuwashauri, ni rahisi wewe kumwambia aende wapi au afanye nini, kwa sababu mwingine mtoto anaona ana changamoto, labda akitoka kama hivi anafinya finya macho, lakini amemweka tu ndani, hampeleki hata hospitali. Kwa hiyo ni rahisi hata kumshauri kwamba aende hospitali, au ni rahisi hata kumshauri kwamba amtafutie miwani, au labda ni albino wamewaweka ndani. Ni rahisi wewe kama kiongozi ambaye tunakutegemea, unapokuwa kwenye vile vikao vyenu vile, uwaeleze wazazi kwamba wasiwaweke ndani, wale nao wana haki ya kupata elimu, wawalete shule. Asante sana mwezeshaji, nilitaka tu niongezee kwa
Asante madam, umenikumbusha kitu tena. Sambamba na hilo, wakati fulani tulikuwa tunajua kwamba elimu maalum tulikuwa tuna ulemavu wa akili, wasioona, wasiosikia.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kumkonga iliyoko kata ya Kumkonga, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.